Wakati unafika ambao tunaanza kufanya mambo yetu. Weka tu mkono wako juu, ambie, "Ee Bwana, every limitation in my life, Father, as I open my heart before you, I pray that, Lord, I will not be limited. My ministry shall not be limited. My finances shall not be limited. My marriage will not be limited. Lord, everything my hands touches shall not be limited. Oh Lord, in this 2026, everything that acted a barrier in the previous year, Lord, it is becoming a doorway for my grace. It is becoming a doorway for my hope. In the name of Jesus. Amen. Lift up your hands and just begin to pray. Begin to seek the presence of the Lord. Begin to call over the Lord. Si kuna waimbaji wa kike pia huku mnaweza tengeneza sauti hapa ya hawa. You can come. Kina Monique, where are you? I saw Monique somewhere. Alice, pia ulikuwa unaimbanga. Alafu pia niliona Pastor Monique. Eh, jamani Pastor. Si ukuje tu, kuja ufungulie hawa watu. Kuna siku worship karibu niwache kuhubiri, ni wakajamaa wakaniambia, "Pastor, jikaze tu, tunajua mambo ni mbaya lakini jikaze." Pastor Monique, mic yangu ni yako. Just come forward with me, please. With all due honor. I just want to see you here, please. Thank you. Mpigie makofi mazuri sana. We love you, woman of God. Thank you. Thank you for coming. Thank you for coming. So, au watakupanga vizuri.
Haleluya. Andaa moyo wako uende mbele za Bwana. Inua mikono yako juu, mwambie Yesu, I am worshiping you tonight. I am lifting my voice to you, God. You said you gave us your name so that we may pray. In that name, everything we pray shall be granted, O God. But it says in the book of John chapter number 16 that we have yet not prayed. But today we are praying for the breakage of spirit of limitation in the name of Jesus. Inua mikono yako juu, endelea kumshukuru Bwana. Usingojee hata wimbo wowote, we mshukuru Bwana, mshukuru Yesu. Mshukuru Yesu kwa wema na fadhili zake. Mshukuru Yesu for 2027. Mshukuru Yesu kwa yale ametutendea. Mshukuru Bwana kwa wema. Asante Yesu. Asante Bwana. Asante Mfalme. Asante kwa kuwa wewe ni Bwana. We are praying this year of 2026, God, that we are going to walk with you. Tunaomba neema ya kutembea nawe Bwana. Tunaomba neema Bwana. Tunaomba neema, oh my God. Thank you, Jesus. Thank you, Father. Oh, mashakata la baba bosh. Reketele mazaya ntala baba bosh. Rika ya ntala baba baba baba. Inua mikono yako juu, mshukuru Yesu. Ambia asante Bwana kwa kunivunjia mipaka. Mipaka walioniwekea ya boma yangu, mipaka walioniwekea Bwana kwa ajili ya huduma yangu, mipaka walioniwekea Jehova kwa ajili ya watoto wangu, mipaka walioniwekea Bwana. Wengine wetu hata tumekuwa tunabeba mimba zina afya, wamekuwekea mipaka wakakwambia kwa miezi fulani utabeba mimba, lakini haitapita pale. Ambia Yesu asante kwa sababu mtumishi wako amenena na neno lako likisema ni kweli na amina. Yesu, asante kwa kunisaidia. Asante Bwana, nimekuwa katika uchumba kwa miezi 4, nimekuwa kwa uchumba Bwana, nikiingia katika uchumba miezi 6 haiwezi ikapita, kwa maana wameniwekea mipaka, ninaachwa. Wameniwekea mipaka, ninaanza kumchukia na mchumba na bure. Mwambie Yesu, nisaidie, ninaomba msaada wako Bwana. Nena nami Bwana katika safari zangu. Haleluya. Thank you, Jesus. Asante Yesu. Asante kwa neno lako. Asante Bwana. Asante kwa ukombozi. Oh. Tuna kuabudu, tuna kuabudu Bwana, tuna kuabudu, Tunakuabudu, tunakuabudu Bwana, tunakuabudu usiku wa leo, tunakuabudu. Paza sauti yako, mwambie katika ibada hii tunamwabudu. Tunakuabudu tukisema wastahili ewe Bwana, wastahili, wastahili ewe Bwana, wastahili, wastahili ewe Bwana, kupokea, kupokea utukufu, wastahili, wastahili ewe Bwana, wastahili, wastahili ewe Bwana, wastahili Yesu, wastahili ewe Bwana, kupokea, kupokea utukufu, wastahili ewe Bwana, wastahili ewe Bwana, wastahili ewe Bwana, kupokea utukufu, wastahili, wastahili. Mwambie Bwana anastahili katika kila hali. Hata kama unapita mambo magumu, mwambie Yesu anastahili. Mwambie anastahili utukufu. Weka mikono yako juu, mwambie unastahili, unastahili utukufu wangu Yesu. Wastahili ewe Bwana, kupokea, kupokea utukufu. Mungu wa uzima, moyo wangu wa kutamani, hata kama mambo ni magumu, najua unaweza. Inua mikono juu. Mungu wa uzima, moyo wangu wa kutamani sana, hata kama mambo ni magumu, najua unaweza. Mungu wa uzima, Mungu wa uzima. Pasa sauti yako, mwambie Yesu, moyo wangu wa kutamani, hata kama mambo ni magumu, najua unaweza. Mungu wa uzima, Mungu wa uzima, moyo wangu wa kutamani, hata kama mambo ni magumu, najua unaweza. Mungu wa uzima, Mungu wa uzima. Inua mikono yako, mwamini Bwana, mwamini Bwana katika mkesha huu mambo yanawezekana. Hata kama mambo ni magumu, Najua unaweza, Mungu wa uzima, Mungu wa uzima. Moyo wangu wakutamani, hata kama mambo ni magumu, najua unaweza, Mungu wa uzima, Mungu wa uzima. Moyo wangu wakutamani, Ninakuamini katika hali hii, ninakuamini katika familia, ninakuamini katika jambo hili, ninakuamini katika huduma, ninakuamini katika mambo haya Bwana. Every limitation, Father, you're gonna break in the name of Jesus. In the name of Jesus, show your faith to God. Bartimaeus gave it all. Bartimaeus gave it all. Bartimaeus gave it all. He never agreed with them. Though they may try to silence you, they may try to silence you. Don't come into agreement with them. Tell them, Lord, hata kama mambo yanaonekana magumu, hata kama inaonekana ninashindwa, hata kama inaonekana siwezi enda shule, hata kama masomo haiwezi ikaendelea, hata kama watoto wangu sina karo ya shule, hata kama mambo ni magumu, kitu moja ninajua, ninakuamini. Ninajua ninakuamini Yesu. Ninakuamini Bwana. Hakuna jambo lililo ngumu kwako Bwana. Hakuna jambo lililo ngumu kwako Jehova. Hakuna jambo lililo ngumu kwako Bwana. Unastahili sifa, unastahili utukufu, unastahili heshima yangu Bwana. Mwambie Yesu, pokea yote Bwana. Mwambie Yesu. In the book of Jeremiah chapter number 33 verses 3, the Bible says, "Call upon me and I shall answer, and I shall show you greater things than you could imagine." Just call upon the Lord. Don't be silenced by your circumstances. Don't be silenced by what you're passing through. Don't be silenced by the motive your friend has against you. Just call upon the Lord. He wishes well to you. Anajua, anajua, anajua Jehovah. Oh, the Lord is making a way for you. The Lord is making a way for you. The Lord is making for you. And the grace which is going to carry in this 2026, people will look at you and see, surely this is God. The grace which is going to carry you, people will look at you and they will say, this is surely, surely this is God, because the hand of the Lord is going to be upon you. In the name of Jesus. Shakatalabasekayato. Rebebeshentalababababa. Oh my God.
There is none like you, oh Father. We worship your holy name.
Oh, tell the Lord to walk with you. Mwambie Bwana usiniache. I want to hear a voice of someone saying, please Lord, do not leave me. Because if you're going to leave me, my adversaries are going to finish me. If you're going to finish to leave me, Father, my enemies are going to scatter me. If you're going to leave me, my Lord, nitabaki ukiwa, nitabaki uchi, watanichekelea. Oh my Father, they have launched the fire against me, God. But one thing I trust in you, you are a consuming fire. Oh.
Worship you this moment. Receive all the glory, oh God. Receive all the honor, oh God.
Oh, shakatala baba baba baba. Uwepo wako Bwana uwe nami, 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 uwepo wako, uwepo wako Bwana uwe nami, uwepo wako Bwana As we have been worshiping, nimemsikia Bwana akisema hivi. Hallelujah.
Amen.
Open your Bible in the book of Haggai chapter number 2. Hallelujah. Somebody help me in my Bible here. Nisome somo kidogo tafadhali. In the book of Haggai, the Lord has confirmed something. Praise the name of the living God. No, the book of Zechariah. It is the book of Zechariah. It's the book of Zechariah. There is a mwimbaji amefika hapa akaimba Touch Me mara ya pili. Bwana Yesu asifiwe sana. The book of Haggai chapter number 2 inasema aje? Kisha nikainua macho yangu nikaona, natazama mtu mwenye kamba ya kupima mkononi mwake. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mtu mwenye kamba ya kupima. Kuna watu ambao hata hapa ukisikia the servant of God saying that breaking the spirit of limitation. Kuna watu wako hapa hata wameshikiwa kamba. Bwana asifiwe sana. Hata hii mkesha unasikia ni kama unataka kutoka uende. Hata usikii kama unaweza ukaendelea. Bwana asifiwe sana. But the Bible says I saw another person. Praise the name of the living God.
Amen.
The Bible says ndipo and then tazama mtu mwenye kamba wa kupima mikononi mwake. Ndipo nikasema unakwenda wapi? Akaniambia ninakwenda kuupima Yerusalemu nione upana wake vilivyo na urefu wake. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hawatajua upana wetu na hawatajua vile tulivyo. Bwana asifiwe sana. Na tazama yule malaika aliyesema nami akasimama karibu na malaika mwingine akatoka. Haleluya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sema nataka malaika wa pili. Enda usome hiyo maandiko hapo chini, nasema na kuta zako zitakuwa zimefunguliwa. Bwana asifiwe sana. Na utaongezeka. Praise the name of the living God. Shout to Jesus because tutaongezeka. We shall increase. Hallelujah. And Pastor Flavian, the next time I will come here. When you came to my church, you said you wanted to partner with me. And now I want to tell you I will partner with you. Praise the name of the living God.
Amen.
Hallelujah. And the next time we'll be coming here, we will be times 2.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Imagine grace are different. Yeye ako na kanisa dogo, ako na watu wengi. Mimi niko na kanisa kubwa, niko na watu wachache. So we shall swipe that anointing. Praise the name of the living God. Pigia Yesu makofi mazuri. Ninaona kiongozi amefika hapa. We shall break the limits. Amen. Ama tunasifu ama.
Amen.
Amen.
Tutaendelea kidogo after.
Okay, I worship.
Karibu baba.
Tunaweza keti kwa dakika zingine 5. I think a foundation has just been laid
Nafikiria msingi ushawekwa
and we are in line.
na tuko sambamba ama kwenye njia mwafaka.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus again.
Bwana Yesu asifiwe tena.
I want us to go deeper by looking into, I have about 15 minutes.
Nataka tuende kwa undani kuangalia vitu vichache kwa dakika 15 hivi.
I think we were just in the same spirit
Nafikiria tulikuwa katika tu roho moja,
because what the Lord put in my heart
kwa sababu kile Mungu aliweka ndani ya moyo wangu,
is what the woman of God, the first preacher, laid a foundation upon.
kile kitu ambaye mhubiri wa kwanza aliweka msingi juu yake.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Because when we were looking at what she was teaching us today,
Kwa sababu tukitazama kile ambayo alikuwa anatufunza leo hii,
she was teaching us on the limitations
alikuwa anatufunza juu ya viwango.
or what limits us from rising up.
Ama ni nini inaweza tu.